Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PCK. Huyu ni alikuwa mpenzi wa Wema Sepetu,
Wa Wema. Alikuwa anaitwa ni future husband.
alikuwa anajiita future husband,
Wema ndo alikuwa anamuita. Akasema, "Hey, my future husband nini?"
lakini kwa baadaye walikuja wakaibiana hela bwana. Da,
Mapesa ya kutosha, akamwambia huyu hapa, akatembea na mabegi. Mwisho wa siku mambo yakawa yameishia hapo.
mwisho wa siku mambo yakawa yameishia hapo.
Kweli.
Sasa PCK amefanya nini bwana? PCK baada ya kuona Kajala pamoja na Paula wameelekea nchini Dubai kwenda kula bata kule na kustarehe maisha yao na nini na vitu kama vile.
Kweli.
Sasa PCK yeye akasema yeye ndo yuko nao.
Yaani yeye ndo hizo show zote ambazo unaziona, show mara wanapanda kwenye chopa, kwenye helicopter, yeye ndo msimamizi, yaani yeye ndo anahusika mkuu. Yaani yeye ndo
Mavideo video ambayo yote tunayaona yeye ndo anachukua.
Ndo mhusika mkuu.
Manake kwa kifupi hapo tunasema yeye ndo ameenda kula kupumzika na Kajala.
Yeye ndo kawapeleka na mpenzi wake, tunaweza kusema Kajala, twende kidogo tutoke twende Dubai.
Na mpenzi wake Kajala.
Twende kidogo kapumzike hata mwezi mmoja, hata miezi miwili. Kwa hiyo lakini tutakuwa mwezi mmoja tu, utachagua mwezi mmoja. Kwa yeye anasema ndo kawapeleka kule kulingana na maelezo yake. Kulingana na maelezo yake kwamba yeye ndo kawapeleka Dubai.
Kule. Na hapa kitu ambacho huyu jamaa amekifanya ni kwamba amechukua hapa amechukua picha ambayo inamuonesha yupo kwenye ile hoteli ambayo Paula pamoja na Kajala wamefikia.
Okay.
Yaani Kajala na mtoto wake walipofikia.
Yeah, walipofikia kwenye Amani Hotel.
Inaitwa Amani Hotel, ipo nchini Dubai huko.
Okay.
Sasa yeye jamaa akapiga picha yupo kwenye hiyo hoteli na kuja kusema kwamba tuna enjoy maisha bwana, kula raha ukiwa bado upo hai.
Kwamba wana enjoy maisha.
Tuna enjoy maisha bwana, kula raha ukiwa bado upo hai.
Watu wana mambo ukiwa hai, okay? Kwa maana yake wakina yeye na Kajala na Paula wana enjoy maisha kwa sababu wanasema maisha ni mafupi sana.
Yeye na Kajala na Paula.
Kwa hiyo inabidi uenjoy moment ambayo ukiwa hai, ukiwa navyo na una enjoy, unafurahia kwa sababu hatujui kesho yetu, masaa ya hapo mbele hatuyajui. Kwa hiyo inabidi uenjoy. Kwa hiyo yeye yupo na kina Kajala.
Sasa inabidi awe sure sasa, kwa sababu ikiwa sivyo ndivyo atatukanwa.
Lakini kwa sababu hapa unaona kwenye inaonekana kamera pale kwamba aliyemshika kamera, aliyempiga, aliyempiga picha hiyo ni Kajala.
Kwamba mshika kwamba aliyepiga hii picha ni Kajala Masanja.
Kwa maana yake mshika kamera alikuwa hadi akasema kwenye hilo bango akapigwa picha, aliyepiga picha ni Kajala. Kwa sisi kwani tubishi?
Kwani wewe unabisha una uhakika wako naye?
Kwani tubishi? Wewe una hakika hawako wote? Kwa hiyo PCK amechukua mzigo, kwa maana yake tunaweza kusema Harmonize kazidiwa pigo na PCK.
PCK.
Kwa hiyo PCK maana yake sasa tunaweza kusema kipindi Kajala yupo kwa Harmonize alikuwa tena anatoka na PCK, kwa sababu huwezi mkaachana tu leo ndani ya siku mbili tatu mshapata na mwanaume mwingine kukupeleka hadi Dubai.
Kwani PCK anafanya kazi gani?
PCK sasa sikia gao ni promoter
Wa wasanii.
wa wasanii, ya, kwa maana kama ikitokea kuna nataka show Rwanda, yeye anaweza kumtumia yeye akatengeneza mazingira, kila kitu tu ni fresh nini, akakuweka fresh ukaja ukapiga show kama promoter.
Masa nasikiaga sijui ni nini utapeli sana jamaa.
Si ndio hivyo pia.
Sijui aliwatapeli sijui wapi wapi huko alichangisha hela kwamba kuna msanii anakuja kumbe hamna.
Anakuja, si ndio hizo hizo yani, maana yake kwenye promoter mume unatokea na jina jingine utapeli. Kwa hiyo kina Wema ashaga pigwa mabegi akatembea zake. Kwa hiyo ndio hizo harakati, ni mwanaharakati tuseme.
Si ndio huyu aliambiwa hana nguvu za kiume?
Ndio aliambiwa kwamba hana nguvu za kiume. Akaja juu akawaka. Akamwambia unichafua na ndio huyu ambaye ashamwambia Wema Sepetu hatozaa mpaka amuombe msamaha. Ndio ameshamtishia mambo mengi.
Kwamba baada ya kuachana na Wema Sepetu, huyu jamaa akamfuata babake akamwambia, bwana baba, mimi kuna mwanamke nilikuwa nampenda ila amejifanya mjanja, ameniacha na amenidhalilisha sana.
Okay. Kuna moja mbili. Nilikuwa nampenda. Kwa tunafanyeje? Okay.
Kwa babake akamwambia haina shida,
Baba tunafanyeje?
akamwambia haina.
Haina shida yote hizo dogo sana.
So hapa PCK anasema kwamba Wema mpaka ili azae inabidi aje amuombe msamaha baba wa huyu na yeye huyu jamaa
Na PCK mwenyewe. Mshikaji afu ni wa Burundi huyu. Wa Burundi, unakuta dawa anazijua sana.
mshikaji wa Burundi ya.
Sasa mimi hapo kinachonishangaza PCK ni kama vile hajiamini, kwa sababu PCK kafungia comment, kasema kwamba wapo wanakula bata.
Amefungia comment.
Sasa kama kweli unajiamini unakula bata, unafungia comment za nini? Umekuwa Paula.
Paula tumeshamzoea yeye ni wa hivyo hivyo. Kwa Paula yeye ni wa kufungia comment.
Afungia comment kwa sababu ni mtoto mdogo, hawezi kuhimili mikiki mikiki.
Ni mtoto mwanafunzi, mikiki mikiki zile za watu. Kwamba yeye nini kwanza akifungua comment hata kijichanganya hata siku moja akaacha akapost akaacha kufungia comment, atajuta akasema kwa nini nimefanya hiki kitu hiki? Kwa sababu watu watamwandama sana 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 sana. Kwa hiyo PCK bana, kweli kama uko Dubai ni pesa zako, umeenda kula bata huko maana uko mikono salama.
Uko na dada yetu.
Kwa hiyo ina haja ya kufungia comment. Wewe ungefungua tu comment watu tukakupongeza, hongera sana blaza ise. Kumbe wewe ndo mmechukua mke wa Harmonize. Hawa wanaogopa mashabiki wa Harmonize ni wengi sana.
Ati kumbe wewe ndo umemchukua mke wa Harmonize.
Ya, utakuwa jamaa anaogopa mashabiki wa Harmonize ni wengi sana, watamshambulia, watamtukana, ndio maana ameamua kufungia comment ili asije matusi unajua kuna wengine hawezi kuhimili matusi ya watu, inabidi avunge tu, basi ngoja tunifungie comment.
Kweli.
Lakini sio jambo baya sana kumpeleka mtoto wale kula bata. Sisi kwa tunajua ni Rayvanny, wengine kwa sababu kwa wanasema Rayvanny ndo kafanyeje, kampeleka ka top up. Mama akatoa pesa zake ndogo, lakini Rayvanny akatoa pesa nyingi, wakaenda kula bata kule Dubai. Lakini kumbe nyuma pazia ni mwamba moja PCK ambaye alikuwa ni mpenzi wa Wema Sepetu na Wema.
Lakini kumbe PCK. Kwa maana yake hawa matajiri wenyewe ni kubadilishana tu mastaa wetu.
Si ndo hapo ndugu yangu, yani sijui ni kwamba yani yeye anakuwa anamsikilizia aende kwa mtu fulani, akishatoka na mimi nije. Wanawake ni hatari.
Kwamba bwana, mimi nikitoka kwa Wema nitaenda kwa Kajala, nikitoka kwa Kajala nitarudi kwa Wolper, kwa Wolper nitaingia kwa Hamisa Mobetto, nikitoka kwa Hamisa nitaenda kwa Aunty Ezekiel.
Lakini kuna mastaa wengine nimsikia Aisha, kumsikia Diva, nikamsikia pia Alikiba kwamba mimi huwa sipendi kuwa na mwanamke ambaye najua siri yake. Yaani bora nisijue, yani kwa sababu nakwambia Alikiba sema huwa nahisi kinyaa kwamba nikiwa yani huyu hapa katoka mtu fulani afu tena mimi pale pale, kwamba mimi siwezi kwa kweli. Yani bora hata niwe na mwanamke ambaye simjui kabisa, yani sijawahi kusikia skendo yake, si hata kama alishakufanya kule na watu wengine, lakini simjui, ndo mara ya kwanza namuona na kuwa naye. Na Diva naye akasema hivyo, mimi siwezi kurudiana na mtu ambaye nishaachana naye. Yani mtu ambaye yani huwa anajisikia vibaya, afu kibaya zaidi nimeachana naye akawa na mwanamke mwingine.
Okay.
Afu na mimi tena nirudi kule kule, anasema siwezi kiukweli. Kwa hiyo PCK yeye hilo hawazi, natoka kwa Wema naenda kwa mtu fulani, hata kama yupo na nani ameachana na nani juzi, mimi narudi pale pale. Kwa hiyo fresh tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo PCK bana, hongera kwa kumpeleka Kajala kwenda kula bata kule, na sisi pia tunakupongeza sana.
Kajala.
Umefanya kitu kizuri.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.